Timu yetu bado ndugu yangu, kwa sababu tumeona mechi za na Yanga na leo imecheza tofauti kabisa. Yaani leo timu imecheza vibaya kinoma leo. Sasa sijui shida ilikuwa ni nini. Sijajua kwamba mechi ya Yanga walikamia sana, mechi ya leo wamechukulia kawaida, lakini leo hawajacheza, timu haijacheza vizuri. Na of course mabadiliko yamefanyika, lakini nimeona shida kubwa ya Simba ni ile ile namba 10.
Mwalimu kafanya mabadiliko kidogo,
Shida kubwa ya Simba na sana kwenye namba 10. Namba 10 hatulii, namba 10 na mambo mengi, namba 10 anakuwa hamsaidii striker, hamtengenezei mipira. Yaani zile pasi za kuingia kwenye box kuchonganisha zile pasi hautuzioni kabisa.
kwamba mmeshindwa kuziba pengo la Chama.
Of course mpaka sasa hivi yani kwamba mtu kama Chama anahitajika kwa sababu namba 10 na kuna wakati inabidi uwe mtulivu ili mradi utoe pasi kwa sababu yule nani yule Mukwala mtamlaumu, lakini mwisho wa siku mipira haimfikii kwenye box, haimfikii mipira kwamba afunge au utamlaumu kwamba vipi, hakuna. Namba 10 anashindwa kufanya majukumu yake vizuri.
Watani zenu wanacheka juu ya kauli ya aliyekuwa mwenyekiti kwamba mmesajili timu kwa bilioni 7. Mnaona thamani hiyo kwenye timu ambayo imesajiliwa msimu huu?
Hapana, tunarudi kule kule. Uongo utakiwi. Tuongee ukweli kwa sababu sasa hivi dunia iko wazi. Kila kitu kinajulikana, kitu kinaonekana. Ama mzaji wa kikosi cha bilioni 7, hakuna kikosi cha bilioni 7 ndugu yangu. Fanya masiara bilioni 7 ndugu yangu. Bilioni 7 sio kitu kidogo, bilioni 7. Unaweza ukanunua mitaa mitatu. Kibongo bongo kanunua mitaa mitatu. Sisi hapa tuache maneno maneno, tutengeneze timu, tutulie, tutengeneze timu. Kwa sababu mimi naamini timu tosajili mwaka huu kuna wachezaji haba 6 ndio watakuwa wazuri au watano, baadaye tuongeze watu wachezaji wengine. Yeah.
Kwa hiyo bado mlima ni mrefu.
Of course, yani kwamba kwa ukiniambia kama mshabiki kwamba msimu huu nani anachukua ubingwa, nitakwambia Simba, lakini kama mdau wa mpira Simba kwenye ubingwa bado, yani kwenye ubingwa bado.
Kwani unamuona bado wakati kikosi ndo kinajengwa sasa hivi?
Kama ingekuwa Yanga hayupo, Simba angekuwa bingwa.
Azam
Azam mtoto sana.
sana umeona pira amepiga leo, lakini
Azam sawa anapiga mpira lakini mtoto sana. Yaani kuna vitu amefanya vya kitoto sana. Havina faida kwenye timu. Yaani kuna wakati Yanga umeona Yanga ametoa somo lingine, ametoa somo lingine, leo ametoa somo. Yaani wameamua, kuna wakati wanaamua wanakaa tu bench, wanakaa tu nyuma, wanaachia Azam mpira, wanapiga pasi, Azam hana madhara yoyote. Lakini umeona Yanga wanaamua sasa tunaenda kwa press, wanachukua mpira. Tunaamua tunatafuta goli, tunapata goli. Yaani wanafanya wanataka wao, tunatanua uwanja, wanatanua uwanja, wanacheza mpira. Yaani wanataka kufanya wao wamefanya. Wamefunga magoli, wamepiga pasi wakajifunga magoli wenyewe. Kwa hiyo kila kitu wamefanyia Azam.
sasa Fadlu anakosa nini? Anakosa quality player ama mbinu yeye?
Mbinu na quality player pia. Kwa sababu hata ukiangalia mechi ya toka tumeona Simba Day, ile Simba Day tumeona mechi na Yanga na mechi na leo. Simba, yani Simba imecheza mechi bora Simba na Yanga. Lakini kuna wakati yule Fernandes alichoka na mdhamini wa Simba, baada kutoka mdhamini wa Simba walioingia walikuwa ni tofauti na waliokuwepo ndani. Kwa hiyo inawezekana akawa na first 11 lakini hana kikosi chake bado kikawa ni finyu. Kwamba kuna siku mchezaji ataumia. Labda kwa mfano kama leo umeangalia mechi ya Simba na Coast. Alikuwa man of the match Kamara, kipa wetu. Kuna vitu vingi alifanya Kamara. Mechi leo ameumia Kamara, unamsema nani? Ali Salim.
Ali Salim.
Ali Salim hata mpira mguuni hamna. Na sasa kocha anataka mtu akae na mpira mguuni. Kwa hiyo sisi hapa bado kwamba anaweza kaa na first 11 nzuri, lakini nini benchi kuu hamna watu. Kwamba bado kikosi ni finyu. Tofauti na wenzetu. Hao wenzetu wametimia, wana kila kitu. Na sisi hapa tunasema leo tumecheza na Coast kwamba tunaenda sasa kucheza ligi kuu. Tunacheza na timu ambazo zinafanana na Coast. Umecheza vibaya leo, kesho umepoteza point, umepoteza point. Leo ameumia mchezaji mmoja ameumia, wa kuweka benchi, anaingia kutoka benchi anaingia kwenye kikosi tofauti. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupata guarantee ya mechi 7 8 tukashinda zote, ni uongo kwa timu hii hapa. Mwenzetu Yanga, ukimwangalia Yanga kwamba kwa ligi kuu hii hapa. Kwanza Yanga unampa asilimia 80 mpaka 70 kuchukua ubingwa kwa sababu timu yao ni ile ile, hawajaivunja. Bado msajili wachezaji wale wachezaji wa timu kubwa wamechukua cream tu, wamechukua mchezaji Simba, Azam, sijui Singida, wachezaji wale wale wamechukua humu ndani. Hauna sema kwamba mchezaji atasubiria kwamba labda mazingira hataelewa mazingira sio nini, hapana. Ukiangalia kwenye timu ya Yanga mchezaji mgeni ni nani? Ni Boka tu. Lakini wachezaji wote ni wao wa ligi kuu hapa Bongo. Kwa hiyo bado unaipanga na nafasi. Mimi kwa kweli Yanga leo ametoa somo lingine, tumeona. Wamecheza mpira mzuri, watu tumeenjoy, magoli yaani wamefanya kila kitu cha kufanya wengine wamefanya. Azam wamefanya utoto mwingi, wamepoteza mechi.
Asante sana.
Asante ndugu yangu.